Sasa karibu ni kufahamishe taarifa kwa kina kwa takriban lisali moja ili uzidi kumakinika. Zaidi ya maduka 10 ya biashara zimeteketezwa katika kituo cha mabasi Limuru katika kaunti ya Kiambu asubuhi ya leo. Chanzo cha moto bado hakijajulikana. Wale ambao wanabiashara wameeleza jinsi walivyoarifiwa kuhusu mkasa huo uliotokea takriban saa 10 asubuhi na juhudi zao za kupambana na moto huo kuambulia patupu. Magari ya kuzima moto yalichelewa kufika, jambo ambalo limewakera wakazi wengi wa eneo hilo. Hata hivyo, hakuna mtu aliyefariki katika tukio hilo ambalo chanzo chake hakijabainika hadi sasa, ingawa uchunguzi umeanzishwa.
Kwa moto ilianza kitu saa 10, lakini hatujui mahali moto hiyo ilitoka. Mimi nilitoka saa 10 nikakuta moshi imejaa, nikaita watu wa kupima moto. Kwa upande ya kwetu kumechomeka mabuchari, butcheries na hoteli.
Sasa kuna kitu naona imeokolewa, kila kitu yote imechomeka. Sasa sema pole sana juu nasikia watu wenye wa kuzima moto wameshachelewa.
Kuna biashara hapa na kumeungua. Tunataka ombi letu tujue changamoto ya moto imetoka wapi.
Save, mashini zote zimechomeka, nyama zimechomeka, kila kitu back to zero. Na siku hizi moto imekuwa mingi sana, almost kila siku kuna mahali kunachomeka, kila siku. Nao watu wakichomekewa wanaisha. Tunaomba serikali itenge funds. Watu wakichomekewa kama ni emergency funds watengeneze, iwekwe kiasi. Watu wakichomekewa wanasapotiwa kidogo, ndio waweze kuinua biashara zao na waweze kurudi kwa kazi.
Na mtazamaji, tuangazie mengine.